Niue basi niue, mzigo basi nitue, kama siyajui nipeleke shule. Baby, kwa nini sioni penzi lako lanipa upofu,
Anaitwa Jay Melody na ngoma anaitwa Watu.
kwenye makorongo usitue. Baby,
Anakuambia nitawaambia nini watu, maana nilishawambia nakupenda na tunapendana. Though unapokuja kuniacha unatengeneza mazingira magumu kati yangu na watu, namna ya kuwaelezea kwamba mimi na wewe bana tushabwagana.
zako nitakwisha, si ushajua siwezi bila penzi lako mimi siwezi.
Karibu tena msikilizaji na mtazamaji wangu wa BLG Media. Kama ilivyo ada ya kipindi chetu kinaitwa Mjue, na leo niko na msanii wangu hapa studio ambaye ametutembelea na amekuja kwa ajili ya kuwasilisha kila ambacho anacho kwako uweze kumsikiliza, kumtazama, lakini pia aweze kupata support yako katika harakati za sanaa. Utamfahamu anaitwa nani na anatokea wapi. Basi mtu enjoy tena na sekunde kadhaa na Jay Melody. Tukirejea tunarudi katika maswali na mgeni wetu.
Bila wewe nitakosa, bila wewe life haitazako nitakwisha, si ushajua siwezi bila penzi lako mimi.
Okay, kama nilivyosema kwamba tukirejea tutakuwa na full interview na mgeni wetu ambaye ametutembelea hapa studio. Atakwambia anaitwa nani, anatokea wapi, lakini pia ana kipi cha kuwasilisha kwako. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Karibu katika familia ya BLG.
Asante.
Unaweza kujitambulisha majina yako, pengine unaitwa nani? Majina yako?
Gwantwa.
Hebu nirudie.
Gwantwa au watu wanapenda kuniita Christabel.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Wewe unafanya mziki, si ndio? Unaimba. Sasa watu wanatamani kujua safari yako ya mziki mpaka unaanza mziki, ulianza ukiwa na umri gani na ulijuaje kama una kipaji cha kuimba pia?
Yaani kipaji changu cha kuimba nilianza kukijua kipindi niko darasa la 6.
Okay. Sasa ulijuaje kwamba sasa mimi naweza kuimba, yani ulijuaje?
Kwanza nilikuwa napenda sana muziki, yaani nilikuwa siwezi kwenda sehemu, yaani kufanya chochote bila kuimba kwanza.
Okay. Sawa sawa.
Baadaye nikajua kuwa na kipaji cha muziki sababu nilikuwa nikianza kuimba watu wananisikiliza, wananiambia unajua unaweza ukafika mbali nini.
Okay. Ushawahi kuingia studio maybe kurekodi? Haujabahatika? Okay, watazamaji wangu, kama nilivyokuambia na ulivyomsikia, ana kipaji cha kuimba but hajawahi kwenda studio, lakini mimi na vingi vya live kuliko vya studio. Leo naamini leo utaenjoy na utapata kitu kizuri. Watazamaji wangu wanatazamia kukipata kile kitu ambacho wewe unacho katika masikio yao, lakini pia katika macho yao. Kumekuwa kuna changamoto za support kutoka kwa familia na vitu kama hizo wakati wa mtu anapokuwa na kipaji na anapokuwa anafanya sanaa. Vipi kwako, familia ina support unachokifanya kweli?
Inabadilika. Inabadilika badilika.
Okay, kwa kuna time wana support afu kuna time hawasupport. Unahisi ni kwa nini?
Nahisi labda kwa sababu bado niko kwenye masomo.
Bado upo kwenye masomo. Unahisi ndo sababu. Okay, wewe ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa kidato cha ngapi?
Cha nne.
Kidato cha 4.
Yeah.
Wow. Science, art au business?
Hot.
Art. Jambo jema sana. Sasa inaku affect vipi kubalance time ya mziki na time ya masomo? Maana mimi ninavyojua sanaa huhitaji muda pia ili uweze kufanya mazoezi ya sauti, vitu kama hivyo. Sasa unawezaje kubalance muda wako kutoka kwenye mziki kuswitch kwenda kwenye masomo?
Kwenye muda, yani kabla sijaingia kwenye masomo, naanza kwanza nini nitaimba, nitafanya nitaimba, nitaenda nafanya kazi nyingine, kunaimba nini. Nikimaliza nikiingia kwenye kusoma na kwa nafuta, sio kwamba nilikuwa naimba, sema napotezea, naanza nitasoma, nitasoma.
Nikimaliza napumzika, muda mwingine naimba, nikishaimba nakumbusha tena nilivyosoma, kama nikiimba na nikikumbusha vinaenda.
Okay. Kwa hiyo mziki haukutoi nje ya, yani hauwezi kukufanya maybe ukasahau kusoma kwa sababu ya mziki.
Hapana.
Haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, why hujawashauri wazazi kwamba bana, mziki wangu unaofanya mimi haunitoi na haunifanyi nikashindwa kusoma, ili waweze kusupport sasa moja kwa moja katika jambo lako la mziki?
Mzazi kama mzazi, unajua mzazi ukimwambia kitu anakuwa hawezi kukuelewa ile kwa haraka.
Okay.
Siku zote mzazi wazazi asilimia kubwa wanaamini msemo ambao unasema mshika mawili mmoja mponyoka.
Okay.
Kwa ukimwambia mama mimi naweza kuimba, ni kufanya mziki na masomo naweza, anakwambia hapana, hauwezi. Bado maliza kwanza masomo ndio uanze kufanya mziki, kitu ambacho unapenda.
Okay. Wewe unahisi ni faida gani ambayo ushawahi kuipata kupitia mziki na ilikuwaje pia?
Faida
Ambayo ushawahi kuipata kupitia mziki, unasema japokuwa sijaenda studio, ila kwa kipaji changu hiki kuna kitu nishie kufaidika nacho.
yani kwa marafiki zangu ambao wananifahamu, kama ikitokea labda na party naenda, wananiomba tuimbie kama zawadi, kama una zawadi nawaimbia.
Okay. Okay.
So ni faida nayopata, sio kwamba napata pesa au nini, hapana, ni moyo wangu unakuwa
Tuseme inakuvutia marafiki, yani umejikuta unakuwa karibu na marafiki zako kupitia mziki au kupitia kipaji ulichonacho, si ndio? Though mimi ninaamini mziki unalipa na mziki una faida kubwa sana, lakini faida ya mziki huja pale ambapo unatengeneza jina kwamba umefahamika, umejulikana. Though kupitia kujulikana kwako kunaweza kukufanya ukafaidika, nikiwa namaanisha kwamba hata kina Diamond Platnumz ambao wengi wamefahamika hawakupata pesa kabla, ila baada ya kufahamika wanasema wenyewe, wanasema brand. Ya brand ndio inaweza kukuletea hela. Yani kama umelikuza jina lako, jina linaweza kukufanya wewe upate pesa, na ninaamini hata wewe unaamini hivyo pia.
yeah, naamini.
Sasa hii ni platform ambayo itakupa nafasi wewe kuonyesha kipaji chako, and then wale wanaokutazama ndo wanaweza kuamua kukusaidia, kukusupport, kushika mkono ufike sehemu fulani, hata kama bado unasoma, hata ukimaliza kusoma pia uweze kuendelea na sanaa yako, maana sanaa ni ajira na ni ajira ambayo imewatoa watu wengi sana katika hali duni, katika umaskini na kuwapeleka sehemu kubwa. Sasa mimi ningetamani uniambie ni msanii gani ambaye unamkubali, una feel, unatamani kuwa kama yeye, yani katika harakati zako za sanaa.
Zuchu.
Zuchu. Okay, Zuhura. Sawa sawa. Kwa nini Zuchu na so mwingine? Maana wasanii ni wengi actually.
Nampenda Zuchu kwa sababu anajiamini kwanza.
Okay.
Anajiamini pamoja na unajua ukiwa msanii ukishaanza kujulikana kuna mambo ambayo yanakuwa yanajitokeza.
Kabisa.
Lakini yeye namuona kwake anaona kama hayana madhara, haya sio chochote.
Oh.
Chingine anajikubali jinsi alivyo.
Okay. You talk about scandals, labda kwamba scandals zinazotokea kwa Zuchu, vikwazo kwamba havijali, ndio unachokimaanisha.
Yeah.
Sawa sawa. Ni nyimbo gani ya Zuchu ambayo
Nyimbo ya Zuchu ambayo naipenda, Pwita.
Kuita. Kwa nini Kuita?
Pwita. Yaani ni nyimbo fulani hivi ambayo imetulia.
Okay. Ni mistari gani ambayo unaikumbuka katika huo wimbo? Maybe anyway, ngoja ni change swali. Unaweza kuimba wimbo hata kidogo?
Kuimba? Yeah, naweza.
Unaweza kuimba. Basi sawa.
Kwa sekunde zako kama 15 hivi nipate ladha ya huo wimbo ili hata anayetusikiliza na kututazama ajue kweli unamkubali Zuchu na unapenda anachokifanya. Anyway, that's your time, man.
Wa rohoni ukweli kabisa na kukuda chani hapa moyoni, peka kaumeka yote ulimwenguni ayaya, na wataarifu nimempata mwenyewe, huyu ndo ananifaa na nisitake kitu lazima tunipewe, sione na wakata.
Ah, inatosha. Inatosha, mtazamaji wangu wa BLG Media na msikilizaji. Leo nipo na mwanadada mwenye kipaji kikubwa, bila shaka unaanza kumpatapata hapo ni kwa Zuchu na bado hatujaanza madude yetu. Sasa mimi naomba utoe utambulisho kabla hujaanza kuimba, basi uweze kusema neno moja kwa mzazi wako ambaye unatamani akusapoti. Sasa hebu ongea na mzazi, kama unaweza ongea naye live au umeshindwa ongea naye live, basi hata kupitia BLG Media, hebu zungumza naye kitu, mwambie mzazi kuhusu kipaji chako, unatamani akufanyie nini mzazi kama mzazi, kabla ya watu wengine kukusupport, sababu naamini support ya kwanza kutoka ndani ya familia. Yeah.
Mama na babangu, yani kwanza nawapenda wazazi wangu wote wawili, kwa sababu wao ndo wamenileta wao, afu wao ndo wanajua mapungufu yangu, wanaelewa kila kitu nini. Kitu ambacho mimi nataka kwenye mziki, nataka support yao tu, support kutoka kwao, maana wakishani support wao nitakuwa na nguvu, afu nitakuwa najikubali. So yani kwa sasa najikubali, lakini wazazi watanipa ile nguvu zaidi ya kujikubali. Yani wanipe tu support tu, ndio kitu kikubwa ambacho nahitaji kwao.
Okay. Jambo jema nilichokipenda kwanza, umeanza na kuambia unawapenda, na ninaamini wanajua kama unawapenda, na wao mimi naamini wanakupenda pia, na ndio maana upo shule, na ndio maana hata kama hawajakusupport kwa moja kwa moja katika mziki, si kwa ubaya, mimi ninaamini kwa sababu hawajazijua pengine faida za sanaa na wanatamani usome zaidi na zaidi, mwisho wa siku utafika pale ambapo unapahitaji. Hii ni nafasi yako ya kutuonesha kipaji chako na kuwaaminisha watazamaji wangu kwamba wewe una kitu na unaweza. Mimi nakupa nafasi ya kuimba wimbo wowote unaoupenda. Hii ni nafasi yako sasa, yani huu tunasema ndo msingi wa interview yetu. Though mic ni yako, muda ni wako, niambie utaimba wimbo gani, wa nani, halafu tuanze.
Nitaimba wimbo wa Zuchu Sioni Aibu.
Sawa, nakupa nyimbo mbili mwingine.
Nyingine nyimbo ya Nandy,
Okay, inaitwaje?
lakini ni ya dini.
No, sawa.
Nilipomie.
Okay. Basi sawa, tunaanza na Sioni Aibu, mtazamaji wangu. Wewe mkaa kwa kutulia, nyoa anasema kaa kwa kutulia. Doze doze, kipaji hiki hapa, basi tumsikilize na tumtazame. Alafu sasa tujue namna gani tunaweza kusupport. Lengo la BLG ni kufanya wale wenye vipaji wafike pale wanapopahitaji. Hatuna kikubwa ila kidogo chetu kipokeeni. Haya, hiyo ndo kauli mbiu yetu kwamba kikubwa hatuna ila kidogo chetu kipokee. Tunaomba sapotiwe na afike mbali. Basi ni muda wake na ni time yake ya kufanya mauaji na maangamizi. Humu utamsikia Zuchu lakini pia Nandy. Basi tunaanza na Zuchu, tukae kwa kutulia. Yeah, nafasi yako mami.
Sioni aibu kwa kila linalonifika, maana kukosea ni wajibu, Mola ameshaandika, na sianguki, mimi nimechaguliwa, nimtegemea choki, hajawahi kupitiwa, navyotuma viniue ndo vinanikuza, Vinanipa ujasiri na kuwa ganda kamili. Taka kunizurumia upite kwake kwanza. Mungu wangu halali, ana ulinzi mkali, na ndiyo maana nalinga, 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 nalindwa na Mungu, msinione navimba, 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 nalindwa na Mungu. Roho mbaya ubinafsi hajaumbiwa nyungu nyungu, wala mtu mwenye maarifa. Kweli mabaya sikosi, najua mazuri yangu mtayasema nikifa. Mnaniona napambana kwa tabu na dhuruba, nilinde vidogo vya walimwengu visinitawala. Utazani wao hawana, umewapa vikubwa, ila hiki kidogo changu kinawatawala. Na sianguki, mimi nimechaguliwa, namtegemea hachoki, hajawahi kupitiwa. Navyotuma viniue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwa ganda kamili. Taka kunidhurumia upite kwake kwanza. Mungu wangu halali, ana ulinzi mkali, na ndiyo maana nalinga, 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 nalindwa na Mungu, msinione navimba, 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 nalindwa na Mungu.
Yeah. Ya, naamini umemsikiliza na umemtazama vyema huyo. Jina, hem rudie jina, likumbushe jina lenyewe ni gumu hatari. Hatari sana.
Gwantwa au Christabella.
Gwantwa. Yeah. Huyo ni Gwantwa bwana, na goma lilikuwa ni la Zuhura. Zuhura naweza kumuita Zuchu. Nalindwa na Mungu, nalindwa na Mungu. Ni kweli tunalindwa na Mungu, maana kuna mengi ambayo tunapitia. Wanadamu wenye husda na husda zao wanasema tusifike, lakini naamini tutafika. Ya, huyo alikuwa ni Zuchu, lakini time inarudi ya Nandy sasa, anabadilika badilika. Alikuwa Zuchu, sasa hivi anaenda kuwa Nandy. Turudi kwa Nandy. Ehe, tuondoke mamangu.
Niwe pekee wanijua vyema, kwako siteteleki kamwe. Wanitenda mema na kunipa heshima, umenifanya nisimame. Na kama nikishikwa na shida, takimbilia hekaluni mwako. Taijaza nafsi mbele zako Bwana, nitasema yote yanayonishinda. Nilipo mie na wewe upo, nilipo mie na wewe upo Bwana, nilipo mie na wewe upo, nilipo mie na wewe upo Bwana. Wanibarikie, nitakuabudu milele, wanilinda mie, nitakuabudu milele. Hakuna giza tena wala hakuna mashaka. Umenivua laana, umenivika baraka. Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, nafsi yangu ya kulilia. Umenijaza imani, siyo haba, neno lako nashikilia. Umenishika mkono wako, asante, asante, umenivusha magumu. Umenishika mkono wako, umenivusha magumu. Nilipo mie na wewe upo, nilipo mie na wewe upo Bwana, nilipo mie na wewe upo, nilipo mie na wewe upo Bwana. Wanibarikie, nitakuabudu milele, wanilinda mie, Na wao.
Yeah. Amazing voice, amazing voice. Yani ni hali fulani hivi ambayo inakuvuta katika upako. Upako, yani inatengeneza mazingira fulani ambayo unaona kabisa kwamba kinachoimbwa kinaimbwa na anayekiimba kweli anaimba, yani haongopi. Sasa mimi ninaamini watazamaji wangu wamekutazama, wamekusikiliza. Binafsi napenda kusema umebarikiwa, you are blessed. Na una kipaji kikubwa sana, sio cha kuhifadhi nyumbani kwa inabidi kihudumia watu, nikiwa namaanisha kwamba inabidi watu waweze kupata ladha ya mziki wako. Hizi ni nyimbo ambazo umeimba, umeimba nyimbo ya Zuchu, ukaimba nyimbo ya Nandy. Vipi, ushawahi kuandaa nyimbo yako mwenyewe?
Nimeridhika.
Sijui ukashindwa kufanya mtihani, muda mtihani unakaribia, mtu anakuambia mimi nilikuona BLG na kipaji kikubwa, sasa sikia. Hapa cha msingi cha kufanya, mtu mwenzetu Marekani kwanza ukarekodi, unaona mtihani na Marekani vipi hapa hapa na hapa, namna gani vipi? Kwa hiyo unajikuta unaenda Marekani unaacha mtihani. Sio nzuri pia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tumefanya kwa wema, sio kwa ubaya. Lengo ni kukupush ufike sehemu fulani. Mimi ninaamini tumeeleweka na tumeelewana. Neno moja kwa mashabiki zako kwa kumalizia.
Nawapenda.
Anawapenda sana, hata mimi nawapenda sana mashabiki zetu na watazamaji wa BLG Media. Nyuma ya kamera kama nilivyosema ni cameraman and director, yani huyu ni cameraman na director wa vipindi vyote unavyoviona vinaruka BLG, anaitwa Mo Saga. Sikuachi vivi na.